Weekend iliyomalizika juzi kulikuwa kuna michuano ya kimataifa kwa ngazi ya klabu barani Afrika, na kwa upande wa Tanzania katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, wawakilishi pekee klabu ya Simba walishuka dimbani kumenyana na Viper, na mchezo huo ulimalizika kwa klabu ya Simba kuondoka na pointi zote tatu ugenini dhidi ya Viper kushinda kwa goli moja, goli pekee la beki Henoki INONGA Baka. Na kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika kulikuwa kuna michezo pia, na wawakilishi pekee wa kombe hilo katika nchi yetu Tanzania, klabu ya Dar es Salaam Young Africans pia walishuka dimbani nchini Mali kumenyana na Real Bamako, na mechi hiyo ilimalizika kwa sare ya bao 1-1. Baada ya kutamatika kwa raundi ya tatu ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika weekend iliyoisha juzi, peji ya Africasoccerzone huwa ina utaratibu wa kutoa kikosi bora cha wachezaji katika kombe la klabu bingwa Afrika pamoja na shirikisho. Sasa kwa upande wa wachezaji wa Tanzania katika klabu ya Simba, beki INONGA ameingia katika kikosi bora cha wiki, na kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezaji pekee wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa Fiston Kalala Mayele naye ameingia kwenye kikosi bora cha wiki kwa upande wa kombe la shirikisho. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hivyo vikosi bora vya wiki kwa upande wa CAF Confederation Cup, ambapo kwa upande wa Tanzania klabu ya Yanga pekee ndio imetoa mchezaji ambaye ni Fiston Kalala Mayele. Kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika beki Henoki INONGA ndo ameingia katika kikosi bora cha wiki kwa upande wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Nikumbushe tu kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata update mbalimbali, lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa Instagram pale tunatumia @OneMaxTZ, Facebook pia tunatumia @OneMaxTZ. Mpaka wakati mwingine, bye bye.